Kwenye laini ya simu tuko na afisa habari wa Mbeya City.
Halo,
Halo.
halo, mambo vipi?
Habari? Safi, kwema kwema.
Mimi si jambo, lete maneno.
Safi, hongera kwa ushindi wa jana bosi.
Tunamshukuru Mungu, tumemaliza mchezo salama, tumepata walau magoli 2-1. Tunajiandaa na mchezo wa marudiano ambao utakuwa siku ya Ijumaa katika Dar es Salaam, katika uwanja wa Nyumbani. Tunatumai tutafanya vizuri.
Siri ilikuwa wapi ya mafanikio ya kumkanda KMC?
Ni jitihada tu, vijana wanafanya jitihada, hasa wanajua kabisa nafasi yao iko mwishoni, kwa hiyo lazima wafanye vizuri. Asante sana, asante sana.
Matumaini labda ya wanambeya kuiona timu yao ikiendelea kusalia ligi kuu yapoje?
Tutapambana mchezo unaofuatia. Nyota njema huonekana mapema. Kama tumeweza kushinda mchezo wa kwanza, maana tuna nafasi kubwa ya kushinda mchezo wa pili, hasa ukizingatia tuna magoli ya kuongoza. Kwa hiyo Mungu atatusaidia, maandalizi tunayofanya atatupa mafanikio.
Ratiba
Asante.
ya safari ipoje ndugu yangu?
Timu ishasafiri, iko Dar es Salaam.
Imeshasafiri kwa Dar es Salaam.
Yeah, iko Dar es Salaam.
Unawaambia nini wapenzi na mashabiki kuelekea mchezo huu wa marudiano?
Kwanza wapenzi wa klabu yetu watuwie radhi kwa kucheza tena playoff kama walivyotokea msimu uliopita. Huu ni msimu wa 10 katika ligi kuu na tumeshajifunza vya kutosha. Na waahidi kwamba msimu unaokuja watafute passport. Kutakuwa na safari nyingi sana zinazotokana na michezo mbalimbali ya kimataifa baada ya Mbeya City kuibuka kinara katika michezo ya ligi.
Kwa maana hiyo ni kwamba mnakwenda kufanya vyema mkisharejea tena ligi kuu na kucheza mechi za kimataifa.
Ndio maana yake kaka.
Sawa, lakini jambo jingine ni kuhusiana, watu wamezungumza, mmepata ushindi mwembamba sana.
Sidhani kama ni ushindi mwembamba kwa sababu tulikuwa tunaongoza kwa magoli 2 mpaka dakika 89 na ndipo mwenzetu alipobahatika kupata lile goli la bahati nasibu. Kwa hiyo
Kumbe ni goli la bahati nasibu, sio kwamba wana uwezo na wa ufundi zaidi.
kaka, goli la dakika 90 bado dakika 2 mpira uishe ni bahati nasibu. Wanapaswa wawe na shukrani. Asante sana, nakushukuru sana.
Asante, asante kwa ushirikiano wako.